Nimefurahi kwa sababu mchezaji mwenye kipaji na kiwango kama cha Fei kumpata haiwi rahisi, lakini mzawa ni zaidi. Unajua watu tunatafuta vipaji kama hivi mbali mno, unakwenda kutafuta mbali huko, na wakati mwingine unakuwa upate, yani matarajio yale uyapate. Huyu ni mchezaji ambaye kasha prove kwenye ligi ya Tanzania, ambaye mazingira ya Tanzania anayajua, kashacheza hapa. Mchezaji kama huyu unaweza kwenda kumtoa Ghana, Kameruni, wapi, alafu akaja akashindwa, yani kuzoea mazingira na nini, ikawa vitu vigumu. Kwa hiyo sisi tumleta Tape Edinho hapa, mchezaji mzuri sana, lakini mazingira yamemshinda kabisa, yani kila kitu kwa kigeni, umeona. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata mchezaji kama huyu nyumbani unafurahi sana, na mimi nimefurahi sana kwamba tumepata mchezaji ambaye ni bora sana na timu yetu inajengwa kuanzia ujio wake na wale ambao walikuwepo kabla yake yeye, maana yake timu yetu itakuwa imara sana msimu ujao.
Mara ya mwisho nazungumza na wewe Zaka, uliniambia tayari mmeshafanya signing za wachezaji wengine wawili wa kigeni. Tafsiri yake ni kwamba Azam kuelekea msimu ujao, ukichagiza na ujio wa Feisal Salum, maana yake kuna kitu cha ziada kinakwenda kupatikana kwenye club, japokuwa haigarantii hayo ambayo tunayazungumza.
Ya Mwenyezi Mungu atie heri, afanye wepesi. Tunajenga kikosi. Tunajenga kikosi, unaona tuna mwalimu mpya. Hatutaki kuingiza wachezaji wapya sana wengi kwa sababu tuna mwalimu mpya, atatafuta muda mrefu wa kuanza kuzoea wachezaji wake. Alafu ukiwa na wachezaji wengi ambao wanahangaika kumjua mwalimu lakini na wenyewe kuelewana, inaweza kuchukua muda mrefu kutengeneza chemistry nzuri. Kwa hiyo acha tuwe na mwalimu mpya, hawa watatu tayari, wawili wale ambao wa kimataifa tayari. Huyu watatu kama ataongezeka mwingine labda mmoja hivi wawe wanne, basi tumemaliza msimu. Kwa hiyo itakuwa tutaingia msimu ujao na kikosi kipya cha watu wanne tu labda kama itawezekana.
Stori zetu sisi na wewe Zaka, mara zote huwa unasema kwamba kunahitaji muda kushindana na hawa Giants ambao walitangulia wakongwe, nazungumzia Simba na Yanga, na mojawapo ni kuhakikisha kwamba unashindana nao kwenye soko la usajili, na nyinyi mmefanikisha hili. Mnaiona sasa safari yenu ya matumaini kuelekea kwenye hiyo bato ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu.
Haigarantii, yani sio kwa maana kwamba ukishasajili wachezaji basi kama chumvi ukinani basi mboga imekolea. Hapana, ni kidogo kidogo. Hao wachezaji nao wanatakiwa wapate muda wa kuzoeana wao wenyewe. Halafu timu bora sio wale 11 wanaoanza, wale walioko bench kwa ajili ya kuwa backup wale walioanza. Hawa walioko nje watawafanya wale walioko uwanjani wajue nikizingua tu kuna mtu anakuja kuchukua nafasi yangu hapo, unajua ile kitu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa mara moja. Kwanza lazima usajili bora ambao unao ndo hawa sisi tunawasajili, halafu wakichanganyikana na wale waliokuwepo, maana tutakuwa na timu bora. Sasa in a long run, baada ya misimu kadhaa utakuwa unaweza kupata ushindani msimu huu na misimu inayofuata. Yaani lazima uhakikishe kwamba mafanikio unayopata unakuwa na uwezo wa kuyarudia, isionekane umefluke.
Mwisho kabisa, unahusika zaidi kwenye kuhamasisha na kuongeza fan base. Kwa kiasi gani ujio wa Fei Toto utakwenda kupush hiyo jitihada ambayo wewe kama idara na vijana wako mnafanya kuhakikisha kwamba mnaongeza ile fan base ambayo mwisho wa siku ndio chachu ya furaha ndani ya uwanja, timu ikiwa inacheza, mashabiki wanajaa viwanjani, maisha yanaendelea?
Sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini kuna supporters na fans. Unafahamu eh? Kidogo kuna tofauti hapo kidogo. Supporter anaweza kawa ni fan pia, lakini anaweza kawa amekuja kwa ajili ya siku hiyo, akakusupport siku hiyo alafu akaendelea na maisha yake. Fan uko naye kila siku. Anyway, tunataka wote wawili sisi. Tunataka watu ambao watakuwa na sisi katika wakati fulani, na tunataka watu wote, na tunataka watu wengine ambao tutaendelea kuwa nao wakati wote. Hao wote sisi tunawahitaji. Lakini unapokuwa na mchezaji kama Fei, Fei ni mchezaji mkubwa ambaye yeye mwenyewe tu binafsi ana washabiki wake. Ukiacha wale mashabiki wa mtu anakuwa anampenda kwa sababu kwenye timu yake, lakini yeye mwenyewe tu ana washabiki wake ambao wanamkubali tu kama yeye, wale anakuja nao. Maana yake umeshachukua wale. Labda nikupe mfano, Messi ametangaza kuondoka PSG. Baada ya kusema tunaondoka, watu wengi wamekimbia Instagram ya PSG, umeona eh? Ni kwamba wale walikwenda pale kwa sababu ya Messi. Sasa sisi tumempata Messi wetu, maana yake atakuja na watu kwetu. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri sana. Lakini unatengeneza watu wengine wapya. Kile kishindo cha Fei kinafanya kuna watu ambao walikuwa sio shabiki wa mpira wanaanza kumfuatilia na unakuwa nao wale. Kuna watoto wanakuwa hivi, vishindo ndio vinafanya wengine wanaingia. Ukimpata shabiki wote wa mpira ukamuuliza, wewe kwa nini unashabikia timu unayoshabikia? Yaani siku hiyo aloamua nitashabikia taifa, kuna kitu kilitokea tu akashangaa, kapata mkumbo kaenda. Kwa hiyo vitu kama vile kama hivi vishindo kama hivi ni muhimu sana. Kwa hiyo sisi tumewekeza kwa maana hiyo, atusaidie kushinda mechi zetu, lakini na kuvuta watu wengine kutoka wale ambao walikuwa nao kabla kuja kwetu, timu yetu isonge mbele.